Miongoni mwa dhambi nyingi ambazo wanadamu wanazifanya, kuna dhambi moja ambayo imewaangusha watu wengi waliokuwa na majina makubwa, wafalme, watu mashuhuri katika ulimwengu huu. Katika Biblia tunasimuliwa juu ya mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa akitawala katika nchi ya Babeli. Babeli ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ni kitovu cha ulimwengu mzima. Yaani ilikuwa ukitawala Babeli basi umetawala ulimwengu. Huyu Nebukadneza, kwa sababu Babeli ilikuwa ni mji ambao umejengwa kwa fahari kubwa sana, yaani dhahabu zilitapakaa kila mahali. Aliweza kujenga na kutengeneza bustani ambayo ilielea angani na hadi leo inahesabika kati ya maajabu 7 yaliyowahi kuwepo katika ulimwengu huu. Huyu Nebukadneza baada ya kufanya hivyo vyote alitazama na kuona kazi yake ya kwamba ni njema sana, na hivyo akaona kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikamwingilia yeye au kikamzidi yeye. Akafikia hata point ya kumtukana Mungu na kumwona Mungu hana maana kabisa, yeye aliyemuumba Nebukadneza. Baada ya kufanya hivyo, Mungu alijaribu kumwonyesha tu kwamba yeye ni zaidi ya mwanadamu na hakuna nguvu yoyote ya mwanadamu ambayo inaweza ikafananishwa na yake. Aliamua kumchukua Nebukadneza na kumpeleka nyikani na kumpeleka mwituni, msituni, na akala majani kama mnyama kwa miaka 7. Nebukadneza, mfalme mkubwa aliyetawala ulimwengu kwa kipindi hicho, kiburi kinamwangusha. Kiburi ni dhambi ambayo imewaangusha watu wengi ambao walikuwa na majina makubwa, walikuwa ni mashuhuri, walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya na kuamua maamuzi mengi katika ulimwengu huu. Kiburi, kiburi, kiburi. Katika Biblia, katika kitabu cha Mithali 18 fungu la 12, neno la Mungu limeandikwa, kabla ya anguko moyo wa mtu hujaa kiburi, bali unyenyekevu hutangulia heshima. Kabla ya anguko moyo wa mtu hujawa na kiburi, lakini unyenyekevu watangulia heshima. Kama unahitaji kufika mbali zaidi, ondoa kiburi. Mwombe Mungu akupe uwezo wa kufanya yale yaliyo mapenzi yake. Ondoa kiburi kabisa, kwani kitaangusha njozi na mategemeo ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yako. Dhambi ya kiburi imeangusha mataifa mengi. Dhambi ya kiburi imeangusha wafalme wengi, imewaangusha watu mashuhuri, imeangusha waimbaji, imewaangusha watu waliodhaniwa kwamba wangedumu kwa muda mrefu. Dhambi ya kiburi. Amua leo kuachana na kiburi. Mwombe Mungu akupe uwezo wa kufanya yale yaliyo mapenzi yake kwa kukimbia na kuachana kabisa na kiburi, bali kurejea katika unyenyekevu. Mungu akubariki sana.